Hili daraja hili la Mpwapwa hapa mjini linatuathiri sana, hasa sisi bodaboda, jinsi ya kupita. Maana tunapochukua biashara kutoka sokoni na kupeleka mjini, na hasa wamama wajawazito kutoka hapa Ving'hawe kuja mjini huku kuwapeleka hospitali, huwa inatusaidia sana. Sasa kwa saa hizi tumeshakuwa yani hatuna jinsi, tunaomba serikali tufanyie haraka sana ili daraja lipate kurekebishwa likakae vizuri ili tupate kupita na shughuli zetu ziende kwa usalama kwa kila siku kama tulivyo.
Watu wafike kabisa site kwenye madhara, wasiwalete sehemu ambazo wakaficha mambo mengine, hapana. Sababu kuna nyumba kama nne hapo zimeondoka ambako zilikuwa tofauti kabisa na sehemu ya nini tuseme zile hifadhi ya mazingira. Yani kama ingefika wakija viongozi wa serikali wasishie hapa, wafike na huko.
Basi poleni.
Asante.
Poleni.
Hata tukijenga daraja kama mtu atatoka kule chini kuja huku juu itakuwa sio daraja tena. Pale juu tutatengeneza tena daraja jingine.
Hapa kuna mambo matatu. La kwanza, kule Kiboliani watu waondoke ili uharibifu wa mazingira usifanyike sana, maji yanashuka mengi mno. Lakini kwa misitu ingekuwa imehifadhiwa vizuri kama zamani, isingeweza kushusha maji mengi kwa kiasi kikubwa kiasi hiki. Cha pili, lazima ubuniwe mradi mkubwa wa kuhakikisha tunajengea hili korongo. Maana hili korongo ndio limepiga, lipo kwenye sura ya Mpwapwa. Lipo kati kati.
Maana ndio Mpwapwa hiyo.
Yaani huwezi kulikwepa, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kukubali yaishe ni kulijengea. Kwa hiyo fanya mradi mkubwa wa kulijengea. Mradi huo lazima uhusishe wizara mbalimbali, lakini mojawapo ni uwekezaji wa kimazingira. Ni kujengea pamoja na kupanda miti pembezoni umbali fulani. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika hapa, lakini jingine ya tatu, kila mtu ambaye anaishi kwenye eneo hili aache mita kadhaa na apande miti katika eneo hilo litakalokuwa limekuwa clean. Kwa hiyo kuna kazi kubwa, wala sio mradi mdogo, ni mradi mkubwa sana kama tutaanzia kutoka kule juu mpaka huku chini. Na haiepukiki kwa sababu Mpwapwa hili korongo huwezi kuliondoa, huwezi kulihamisha. Kwa hiyo tunaona, tunafahamu na serikali imekuja, tumeona.
Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuchangia bajeti ya waziri mkuu. Hata waziri mkuu anajua kabisa kwamba Mpwapwa sina daraja. Hii daraja limesombwa na maji pamoja na daraja la TANESCO ambaye liko chini ya TANROADS. Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, kamati za siasa, kwamba serikali TAMISEMI wana habari, waziri mkuu ana habari. Asante mwenyekiti.